Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na kwa nini kwamba mnasema leo ligi inaanza rasmi?
Kwanza awali ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku nzuri kama hii ya leo ya kushuhudia sasa kuanza kwa ligi Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara NBC. Tunamshukuru sana Muumba. Kwa nini tunasema kwamba leo ndio siku rasmi sasa ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara? Ni kwa sababu yani huwezi ukasema kwamba ligi imeanza bila bingwa mtetezi wa ligi hiyo kucheza, kwa sababu bingwa mtetezi anapocheza ndiye anayetoa mtazamo wa lile kombe kwamba lilichukua mwelekeo wake, anaanzaje wa kulitetea au inakuwaje kwa mchezo wake ule wa kwanza kufukuzia kwenye ligi hiyo. Kwa hiyo sisi leo ndo tunaanza rasmi mbio za kutetea ubingwa wetu, mbio za kutetea kombe letu. Leo baada ya matokeo ndo itatoa tafsiri bingwa mtetezi kajipangaje au bingwa mtetezi itakuwaje. Na tumedhamiria leo kuanza kwa kushinda hata goli kama ni 4, 5, 6, hata zikija 9 tuwezi kukataa. Kwa sababu gani?
Maana KMC ni wadhaifu kiasi hicho.
I don't know, but Young Africans ni kubwa zaidi kuliko hao KMC, na ukubwa wa Yanga unaangalia sio tu puku tu pata puku pa magoli siko. Unaangalia mpira unapata matokeo na macho anapata burudani. Ndio maana unaambiwa kwanza kwa ligi ndio leo, kwa sababu Yanga inavyocheza pale uwanjani, tunavyokuwa tunaupiga mpira ule, unaona kabisa, unaona radha ile ya soka.
Kigegele, mmekuwa mkilalamikia nafasi zinazopotezwa na wachezaji wenu. Hizo goli 4 5 unaziona sasa kwa nafasi zile ambazo mnakuwa mnazipoteza?
Nani alilalamika?
Tumeona hata mechi iliyopita, mechi ya Asas, mmetengeneza nafasi nyingi lakini
Maanake wanasema inahitaji,
Sisi.
mbili tu zimetengenezwa kwa mabao.
wanasema mnahitaji striker wenu wanahitaji nafasi 20 wafunge magoli mawili.
Sisi nyinyi mwe wa kweli nyie. Sisi Yanga ndo tumelalamika sisi kwa kosi hili linalopiga pira kombe la dunia.
Ilikuwa
Wewe unaridhishwa nafasi zinazote Pira nini?
Pira kombe la dunia hili kutoka Jerumani, Argentina, pira kombe la dunia.
Inaitwaje? Kombe pira dunia.
Sisi tumelalamika sisi. Mwana Yanga gani ulimsikia analalamika?
Kwa wewe unaridhishwa nafasi zinazotengenezwa na idadi ya mabao yanayofungwa?
Mimi nakwambiaje? Hayo masuala ya mwaka jana, labda nirudi nirejee kwenye mchezo ambao huu ambao nyinyi mmeutumia kwamba eti ndo kujaji safu yetu ya ushambuliaji, eti imepata magoli machache. Msimu ulioisha tulifunga magoli mengi sana mechi ya kwanza dhidi ya Zalan. Baada ya kupiga yale magoli mengi mkaanza, hey, wanashinda magoli mengi. Hey, yani sasa yanahesabika. Kafu wenyewe anajua haya. Pepe pepe pepe. Maneno yakawa mengi, oh, mnashinda magoli mengi. Sasa haya, kaja huyu tunampigia pila kwa kuzingatia pia haki za kibinadamu kwamba tusimdhalilishe. Na ishi najua na nilijua tu lazima mtakataa. Tunampigia pira kwa kuzingatia haki za kibinadamu, sio kumdhalilisha, umpige 7 5 alafu haina faida yoyote.
Ni ukatili wa kijinsia.
Yes, of course, I'm telling you from my heart. We are going to the putu putu mtu, yani tunamtwanga mtu kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Tukishampiga hata goli 2 basi unamsubiri. Alafu kumbuke alikuwa ugenini, alikuwa kwake.
Kwake.
Hey, sisi tulikuwa ugenini.
Tuzungumzie ubavu wa kulia Yao Yao.
Usiseme yao yao.
Usiseme ni yao yao kama una njaa. Yao yao.
Yao yao ya.
Yao yao yule ule ndio usajili bora wa ligi ya Tanzania Msimu wa 23 24.
Kwenye msimu huu. Mbona wengine wanamtaja Che Malone
Aye, asalala, what is Che Malone? Che Malone for what?
Ukuta wa umeme.
For what?
Ukuta wa Yeriko.
Yule ukuta aliko umeenda hapo nchini nini hapo nchini Morogoro hapo. Anajua atakataa. Hey, wameenda hapo Morogoro hapo kilichotokea ukuta wa Cheleni sijui mecheleni nini wanamuita Che Malone sijui. Anachambisha tu pa bana chuma mbili.
Matumizi mabaya ya ukuta hayo.
Kwanza unaposema kwamba ukuta wa Yeriko kwa mchezaji kama Che Malone ni matumizi mabaya ya neno ukuta wa Yeriko. You understand what I'm telling you?
Ukuta ni kama upi sasa?
Yaani ukuta ni kama ukuta wa Young Africans. Unawaona kina Baka. Unawaona kina Bakari Nondo Mwamnyeto. Unawaona kina Yao Yao.
Kwa maana yake wewe unastahili kuitwa ukuta wa Yeriko.
Ule ndo unastahili kuitwa ukuta wa Yeriko. Alafu hawa Simba siku zote mimi huwa nawashangaa. Yaani ka slogan ambako kanakuwa kanatakiwa kakae kwa Yanga, wanakuwa wanakawaiwai wao.
Wanakaweka kwao. For example, msimu ulioisha walikujaga na slogan moja wanasema eti, wakawa wanasemaje eti unstoppable, sijui unstoppable. Na kati ya unstoppable sijui unstoppable hiyo ilikuwa inatakiwa tuitumie sisi Yanga. Na kweli sisi ndio tulikuwa tuzuiliki, tulikuwa tukamatiki kimataifa mpaka na ndani. Sisi ile slogan ndio ilikuwa kwetu. Sasa ukuta wa Yeriko tena wametuwai. Sisi ndio ukuta wa Yeriko, wakajiwai wetu wakajipachika wao. Mwisho wa siku tunawaona pale wameenda pale Manungu peleka tena.
Unatoa tamko la kuacha kutumia mara moja.
Kuanzia leo hii nasemaje? Ukuta wa Yeriko ni ukuta wa Young Africans, ieleweke hiyo. Kwa sababu ukija ukimwangalia Yao Yao, ukiangalia hapa Bakari Nondo Mwamnyeto, ukija ukimwangalia hapa waziri wa maji, yes, Jose Romalisa. Najua utaniambia Joyce. Jose Romalisa. Ukisema Joyce unatamka kikwenu. Yule anaitwa Jose Romalisa. Ule ndio ukuta wa Yeriko. Wewe unapiga makelele kwa pepe pepe. Kuna watu basi Nawaambiaje Simba ni kosa la jinai kusema kwamba nyinyi mna ukuta wa Yeriko.
sasa hivi kulitamka hilo.
Ni matumizi mabovu mabaya ya neno ukuta.
Kigelegele, mlikuwa na Nabi msimu uliopita kabla mara mbili mfululizo ligi, mnaenda kwanza ligi mkiwa na Gamondi. Anaweza akafanya kama yale aliyofanya Nabi.
Kombe Argentina. Nani pila Argentina hili. Mimi amini ninachokuambia. Tunakwenda kufanya vizuri. Haijalishi tutafanya vizuri zaidi ya mwaka jana au tutafanya vizuri kwa size ya mwaka jana. Kwa sababu gani? Ukiangalia timu yetu jinsi inavyocheza, yani inacheza kasi kwanza imeongezeka tofauti na kwa Nabi. Huo ndio ukweli. Ila isipokuwa kuna watu wachache tena wale wa pembeni pembeni wale madunduka ndio wanakuwa wanatumia wanadhiaki mafanikio ya Yanga. Yaani wanatumia nguvu nyingi kudhiaki mafanikio ya Yanga ili waonekane na wamo. Kumbe hamna roselose ndio holiose. Yaani hakuna kitu. Kwa hiyo mimi niwaambia kwamba sisi tutafanya vizuri zaidi ya mwaka jana, na hata kama sio zaidi tukifikia ile tulipofikia sio mbaya, kwa sababu timu tumesajili kwa uhitaji, timu imesajili kwa nafasi maalum. Kwa hiyo hao wenyewe acha wapige makelele, ila sisi tuna imani tunafanya vizuri na tuko vizuri na Gamondi wetu. Hatutaki shobo, hatutaki maneno, hatutaki stress, hawatushughulishi, hawatusumbui. Sisi hao, sisi ndio Dar es Salaam Young Africans, tume relax na timu yetu. Hao wengine acha wapige kelele. Wao wanapiga kelele. Huwezi ukaijaji safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa matokeo tu ya nani, sijui ya Tanga. Ya Tanga. Tanga tunazunguka Tanga nzima pale watu nazi hakuna.
Vyakula vina nazi. Kushukuru sana.
Thank you very much and God bless you.
Umevaa nini nyekundu hii?
Sasa hii ni rangi ya mwanamke.
Umemweka nani hapo?
Mke wangu ndo kanivalisha.
Mbona kama maelekezo hayo?
Mke wangu kanivalisha.
Kama maelekezo.
Rangi ya mke. Hii si rangi ya mke. Ndio maana hata Simba wote tunawaambia wale ni wake zetu.
Yes. Hii maana yake inaashiria labda nyota. Nyota yako ni nyekundu wewe.
Mke wangu. Simba ni wake zetu. Kwa hiyo kama ni wake zetu, sisi ndio waume zao. Hilo limeisha hivyo. Simba ni kiburudisho cha nani? Cha Yanga. Na ndio maana hata ukienda kwenye sherehe yoyote utasikia ladies and gentlemen, lazima uanze na mabibi na mabwana. Kwa nini wanaanzia mabibi? Kwa sababu hata zamani kulikuwa
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.